Kisha huyu amuuzie huyu mshirika wake. Hii ndo maana ya shufwa. Anasema shufwa fima lam yuqsam. Kisha akasema shufwa inaingia katika vile vitu ambavyo havijagawiwa. Lam yuqsam, havijagawiwa au havijagawa. Fa idha waqa'atil hudud fala shuf'at, lakini pale vitakavyogawiwa na ikawekwa mipaka haitakuwa shufwa tena, haitakubalika shufwa tena. Lakini shufwa ni vile ambavyo havijagawiwa kisha havijawekewa mipaka. Akatuletea hadithi hii, asema hadathana Musaddad, hadathana Abdul Wahid, hadathana Ma'mar an Az-Zuhri an Abi Salama ibn Abdurrahman an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anasema qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alihukumu Mtume sallallahu alayhi wasallam bishufwa, alihukumu katika shufwa, fi kulli ma lam yuqsam, katika kila ambacho hakijagawiwa, katika kila ambacho hakijagawiwa. Fa idha waqa'atil hudud, itakapofanyika mipaka, itakapowekwa mipaka, wasurrifat turuq, na zikawekwa njia, fala shufwa, hakuna shufwa tena. Kwa maana kama ilikuwa ni ardhi, pengine ardhi ile ilikuwa ya watu wawili wanashirikiana, mmoja wao akaamua auze sehemu yake, kwa sababu anashirikiana katika ardhi hii, analazimishwa amuuzie huyu mshirika wake. Lakini kama tayari watakuwa wamegawana ile ardhi na wakaweka mipaka kwamba wewe sehemu yako ni mpaka hapa na wewe sehemu yako ni mpaka hapa, wakawekeana mipaka ile, hapo hakutakuwa na shufwa tena. Yani hata lazimishwa huyu mshirika ni lazima amuuzie huyu mshirika wake. Naam.
قال رحمه الله تعالى: باب عرض الشفعة على صاحبها قبل البيع. وقال الحكم: إذا أذن له قبل البيع فلا شفعة له. وقال الشعبي: من بيعت شفعته وهو شاهد لا يغيرها فلا شفعة له. قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني إبراهيم بن ميسرة عن عمرو بن الشريد قال: وقفت على سعد بن أبي وقاص فجاء المسور بن مخرمة فوضع يده على إحدى منكبي، إذ جاء أبو رافع مولى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا سعد، ابتع مني بيتي في دارك. فقال سعد: والله ما أبتاعهما. فقال المسور: والله لتبتاعنهما. فقال سعد: والله لا أزيدك على 4000 منجمة أو مقطعة. قال أبو رافع: لقد أعطيت بها ب500 دينار، ولولا أني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الجار أحق بسبقه، ما أعطيتكها ب4000، وأنا أعطى بها 500 دينار، فأعطاها إياه.
Kisha kaeleza katika mlango huu uliofuata, babu aradhi ash-shuf'ati ala sahibiha qabla al-bay'. Mlango huu unaeleza kujulisha shufwa ala sahibiha, kwa yule anayestahiki ile shufwa, kumjulisha Ala sahibiha, yule anayestahiki ile shufa ambaye ni mshirika wake, yule ndo mwenye shufa. Kabla albai, analazimika amjulishe ile shufa kabla albai, kabla ya kuuza, amfahamishe mwenzake, bwana, mimi sehemu yangu nauza sababu nimeshirikiana naye, sehemu yangu nauza. Kwa hiyo amjulishe yule anayestahiki ile shufa, mustahiki wa ile shufa ambaye ni yule mshirika wake, kabla albai, kabla hajauza. Waqala Alhakam, nasema Alhakam, idha adhina lahu qabla albai'i fala shufata lahu, pindi atakapompa idhini kabla ya kuuza, fala shufata lahu, atakuwa hana shufwa huyu anayestahiki shufwa. Kwa maana kwamba kama yule mshirika wake amemfahamisha kisha akamwambia auza, uza tu, kwa maana amempa ruhusa ya kuuza, kwa maana hiyo atakuwa hana shufwa tena, kwa sababu yeye tayari ameshatoa idhini kumpa yule mwenzake. Kwa hiyo kama akiuza baada ya kuwa amempa ruhusa, atakuwa hana shufwa tena, kwa sababu ni yeye mwenyewe ametoa idhini. Waqala Ash-Sha'bi, man bi'ati shufatuhu wa huwa shahid la yughayyiruha fala shufata lahu. Akasema Sha'bi, man bi'ati shufatuhu, yule ambaye itauzwa ile shufwa yake, yani alikuwa ainunua kwa njia ya shufwa na ikauzwa, wa huwa shahid, na hali ya kuwa yupo anashuhudia, analitizama lile tukio au ile tukio wakati linafanyika na yeye yupo, la yughayyiruha, kisha asiseme chochote, asilibadilishe kwa chochote. Kwa maana akamwambia pengine mimi ndo nastahiki kwa sababu mimi ndo sahibu shufa, ndo mshirika wako. Asilibadilishe kwa maneno, akalibadilisha kwa njia yoyote ya kuonyesha kwamba yeye ndo anastahiki, akakaa kimya. Anasema fala shufata lahu, yule mshirika wake atakapouza atakuwa huyu hana shufwa tena, kwa sababu imeuzwa ile bidhaa au kile kitu kimeuzwa mbele yake na yeye anashuhudia, lakini hakusema chochote. Huyo atakuwa hana nini shufwa, atakuwa amenyimwa ile nafasi, atakuwa ameipoteza ya shufwa. Akasema katika hadithi, hadathana Al-Makki ibn Ibrahim akhbarana Ibn Jurayj akhbarani Ibrahim ibn Maisara an Amr ibn Ash-Sharid qala waqa'tu ala Sa'd ibn Abi Waqqas waqaftu ala Sa'd ibn Abi Waqqas fajaa al-Miswar ibn Makhrama fawada yadahu ala ihda mankibai. Nasema mimi nilisimama kwa Sa'd ibn Abi Waqqas, kisha akaja huyu Miswar ibn Makhram fawada yadahu ala ihda mankibai, akaweka mkono wake moja katika mabega yangu, akaniwekea mkono moja katika mabega yangu. Idh jaa Abu Rafi, ghafla akaja Abu Rafi maula nabii sallallahu alayhi wasallam, ambaye huyu ni maula wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika watumwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema ya Saad, akasema ewe Saadi, ibta minni baitayya fi darik. Akamwambia ewe Saadi, amemwekea mkono kisha anamwambia ewe Saadi, nunua kutoka kwangu baitayya, nyumba zangu mbili, fi darik, zilizopo katika nyumba yako, zilizo karibu na nyumba yako. Hapa wengine wakasema ilikuwa hizi baitayya ni nyumba mbili ambazo walishirikiana, ni nyumba mbili ambazo walishirikiana. Lakini baadhi kama Ahnafi, kama tutakavyoona, wao wakasema ilikuwa ni jirani, yani zile nyumba zilikuwa jirani.
Almuhimu kamwambia niuzie au nunua hizi nyumba zangu ambazo zipo katika au karibu na nyumba yako. Faqala Saad, Saadi akasema wallahi ma abta'uhuma, akamwambia na hapa kwa Allah mimi sizinunui. Faqala al-Miswar, Miswar akamwambia wallahi latabta'annahuma, utazinunua kwa njia ya taukid, wallahi utazinunua. Faqala Saad, Saad akasema wallahi la aziduka ala 4000, kama ndio hivyo basi sikuzidishii zaidi ya 4000 munajjama, zaidi ya 4000 ambazo ni munajjama. Munajjama kwa maana atakuwa anazilipa kidogo kidogo, yani bi aqsat, atakuwa anazilipa lakini kidogo kidogo. Munajjama au muqatta, hii ni kwa maana moja. Munajjama au muqatta kwa maana kwamba atakuwa anazilipa kwa aqsat, kwa maana kidogo kidogo. Tamlipa mwezi huu amlipe kadha, mwezi huu amlipe kadha, mpaka amalize kile anachotakiwa. Kwa hiyo akamwambia la aziduka ala 4000 munajjama au muqatta'a, kwamba nitakuwa anazilipa kidogo kidogo. Qala Abu Rafi, Abu Rafi akasema laqad utitu biha 500 dinari, mimi nimepewa dinari 500, 500 dinari, kwa maana dinari 500. Walaula anni sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nimepewa dinari 500. Lau sikumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema aljaru ahqqu bisaqbihi, lau sikumsikia Mtume anasema maneno haya kwamba jirani ana haki zaidi kwa ule ukaribu wake, majirani ana haki zaidi kwa ule ujirani wake. Lau sikusikia maneno haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ataitukaha, singekupa kwa hizo nne ambazo unataka. Bi 4000, ma ataitukaha bi 4000, singekupa kwa hizo 4000. Wa ana utiya biha 500 dinari, na mimi nimepewa kwazo 500 dinari, kwamba nimepewa dinari 500. Ndio singe msikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya, basi singekupa kwa hizo nne, sababu hizo ni ndogo na hizi nazopewa na mwingine ambaye ni ombali ni nyingi zaidi. Lakini kwa sababu nimesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aljaru ahqqu bisaqabihi, jirani ana haki zaidi kwa ule ukaribu wake, kwa hiyo itakuwa haina budi. Fa ataha iya, akampa kwa hizo 4000, kwa hizo dinar 4000, lakini ambazo ni munajjama au muqatta'a, ambazo zitakuwa anazilipa kidogo kidogo, akampa. Anasema katika hili Ahnafi wao istadalla Abu Hanifa wa ashabu ala ithbati ash-shuf'a liljari. Kwa sababu hiyo katika madhhabu ya Ahnafi Alhanafia wao wanasema wanathibitisha ash-shuf'a hata kwa jirani, yani wao wanaona hadithi hii ni kwamba huyu aliyezungumzwa hapa alikuwa ni jirani, yani jirani yake. Wa awalahu ghairuhum, lakini wengine wao waka tafsiri tofauti na hiyo, ala anna almuradu bihi, wakasema muradi wa maneno haya ashariku bilbina, wasema kwamba ni mshirika wa jengo, kwamba walikuwa wakishirikiana katika yale majengo yale, yani zile baitaya wote walikuwa wameshirikiana bina. Ala anna Aba Rafi kana sharik as-Sa'di fil baitain, kwamba huyu sharik au Rafi alikuwa ni mshirika wa Saadi katika hizi nyumba mbili, yani alikuwa ni mshirika wake, walikuwa wameshirikiana katika hizi Nyumba mbili. Kwa hiyo huyo alichokitaka yeye ni kwamba amuuzie huyu kwa sababu ndo ana haki ya shufwa. Alikuwa ana haki ya shufwa kwa sababu hizi nyumba mbili wanashirikiana wote wawili. Kwa hiyo yeye ndo ana haki zaidi kuliko kumuuzia mtu mwingine wa nje, hata kama anampa kiasi kikubwa kuliko huyu mshirika wake. Wadhalika daahu ila shiraihi minhu, na kwa sababu hiyo akawa amemuita, amemweleza ili akaweze kumuuzia. Daahu ila shiraihi minhu, ili akaweze kumnunulia au kumuuzia. Naam.
وقال رحمه الله تعالى: باب أي الجوار أقرب. قال حدثنا حجاج قال حدثنا شعبة وقال حدثني علي بن عبد الله قال حدثنا شبابة قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو عمران قال سمعت طلحة بن عبد الله عن عائشة رضي الله عنها قلت: يا رسول الله، إن لي جارين، فإلى أيهما أهدي؟ قال: إلى أقربهما منك بابا.
Kisha akasema, kisha akaeleza upande wa jirani, sema babu ayu aljiwari aqrab, ni jirani gani au ni upi ujirani wa karibu zaidi, ni jirani gani ambaye ni wa karibu zaidi, anayezingatiwa kwamba huyu ndio jirani wa karibu. Akasema hadathana Hajjaj hadathana Shu'ba wa hadathani Ali ibn Abdillah hadathana Shababa hadathana Shu'ba hadathana Abu Imran qala sami'tu Talha ibn Abdillah an Aisha radhiyallahu anha, nilimsikia Talha ibn Abdillah ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha. Qultu, nilisema ya Rasulullah, inna li jaraini fa ila ayyihima uhdi, sema mimi nao majirani wawili, fa ila ayyihima ahadi, niko yupi katika hawa wawili nitampa zawadi au kumtangulizia kumpa hadia. Qala, akasema ila akrabihima minka baban, yule ambaye karibu zaidi na wewe mlango au kwa mlango, yani huyo ndo karibu au ndo jirani wa karibu zaidi. Kwa yule jirani ambayo mlango wake uko karibu zaidi na mlango wako au na nyumba yako, huyo ndo jirani wa karibu zaidi. Na katika zile haki za jirani, huyu ndo unatakiwa kumtangulizia kuliko yule ambaye mlango wake uko mbali na wako. Naam.
وقال رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الإجارة. باب استئجار الرجل الصالح، وقول الله تعالى: إن خير من استأجرت القوي الأمين والخازن الأمين ومن لم يستعمل من أراده. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن أبي بردة قال أخبرني جدي أبو بردة عن أبيه أبي موسى الأشعري رضي الله عنهما أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الخازن الأمين الذي يؤدي ما أمر به طيبة نفسه أحد المتصدقين. وقال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن قرة بن خالد قال حدثني حميد بن هلال قال حدثنا أبو بردة عن أبي موسى رضي الله عنه قال: أقبلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم ومعي رجلان من الأشعريين فقلت: ما علمت أنهما يطلبان العمل. فقال: لن أو لا نستعمل على عملنا من أراده.
Kisha kasema kitabu al-ijara. Kitabu al-ijara. Kitabu hiki Kinazungumza au kinazungumzia al-ijara. Ijara ni kuajiri, masala yanayohusiana na kuajiri. Akaanza kwa kusema bab istijaru arrajuli as-salih, mlango unaozungumzia kumwajiri mtu mwema, kumwajiri rajulun salih, mtu mwema. Yani mtu anapomwajiri mtu katika kazi zake anatakiwa kumwangalia mtu as-salih ambaye ni mwema, atakuwa anatekeleza kazi zake kwa ufanisi mzuri. Wa qauli llahi ta'ala, inna khaira man istaajarta laqawiyul amin, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno sema, inna khaira man istaajarta laqawiyyu al-amin, hakika bora wa uliye muajiri ni mwenye nguvu, al-amin, mwaminifu. Huyu binti Allah subhanahu wa ta'ala aelezea maneno ya yule binti alipomwambia baba yake Shuaib, akamwambia hakika bora ya uliye mwajiri ni mwenye nguvu na mwaminifu, kwa maana Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Kutizama ile kazi aliyoifanya Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam pale aliposimama kunyesheleza wanyama au mbuzi za hawa mabinti, wakamwangalia hawa mabinti Nabiullahi Musa kwamba ni mwenye nguvu, anaweza kufanya ile kazi kwa ufanisi, na vile vile ni amin, wasema kwamba ni mwaminifu. Pale alipotumwa yule binti kumuita Nabiullahi Musa ili akaajiriwe na baba yake kule, kuna mambo ambayo aliyalahidhu njiani kwamba alikuwa akitembea kwa hali ya utulivu, alikuwa hapapasi macho kumwangalia yule binti, akitembea kwa njia ya uaminifu huku akijichunga yeye mwenyewe. Kwa hiyo yule binti akalahidhu haya, sema huyu ni ana nguvu kutokana na ile kazi aliyoifanya, pia ni mwaminifu, ni mwaminifu. Kisha akasema wal khazin al-amin, al-khazinu al-amin wa man lam yastamil man arada, na vile vile mweka hazina, na vile vile mweka hazina mwaminifu, yani kumweka mtu mwaminifu, yani yule mweka hazina anayehifadhi mali zako, anayehifadhi ile mali, pia naye awe mwaminifu, anayeaminika. Na waman lam yastamil man arada, na kuto au na yule ambaye hakumtumia man arada, mtu ambaye ameitaka au ameitaka ile kazi, hakumtumia mtu ambaye au hakumpa kazi mtu ambaye ameitaka, amefanya hirsu ya kuitaka. Nasema hadathana Muhammad bin Yusuf hadathana Sufyan an Abi Burda qala akhbarani jaddi Abu Burda an abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-khazinu al-amin, mweka hazina mwaminifu. Al-khazin al-amin, mweka hazina mwaminifu, kwa maana mtu ambaye anahifadhi mali akawa ni mwaminifu. Alladhi yuaddi ma umira bihi, anatekeleza yale aliyoamrishwa na yule tajiri wake, akawa anatekeleza, ambiwa fanya hili na anafanya vile vile alivyoamrishwa, hakeuki. Ma yale aliyoamrishwa ndo yale yale anayoyafanya. Yuaddi ma umira bihi tayyibatan nafsuhu, liyakuwa ni mzuri wa nafsi, yani anayefanya yale nafsi yake ikiwa ni nzuri kabisa katika kuyafanya yale, hayafanyi Almuradi anayefanya, lakini nafsi yake imekuwa safi kabisa katika lile jambo analolifanya. Anasema ahadul mutasaddiqina, huyu ni moja ya wale watoa sadaka. Ina maana hata kama huyu mwajiri wake atatoa sadaka kile anachokichunga, kile anachokisimamia, kwa sababu na yeye anakitoa kwa njia iliyokuwa nzuri, kwa nafsi iliyokuwa nzuri, pia naye ni moja ya watoa sadaka, naye anapata ujira. Kwa maana yule tajiri wake akitoa sadaka na yeye akatoa akampa yule anayestahiki kama alivyoamrishwa, na yeye pia anapata ujira wa yule aliyetoa ujira kama yule aliyetoa sadaka. Kisha akasema hadathana Musaddad hadathana Yahya an Qurrata ibn Khalid qala hadathani Humaid ibn Hilal hadathana Abu Burda Musa radiyallahu anhu qala, akasema aqbaltu ila nabii sallallahu alaihi wasallam wa ma'i rajulani min al-ashariyin, nilielekea kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nikiwa na rajulani min al-ashariyin, na watu wawili katika kabila la Ashariyin. Nawaelekea au naenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa na watu wawili katika hawa kabila la Ashariyin. Fakultu, nikasema ma amiltu annahuma yatlubani al-amal, mimi sikujua kwamba hawa wanataka kazi. Ma amiltu maana alipoenda na hawa wawili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakilahuma saala lil amal, kila mmoja akawa ameomba kazi. Yani hawa mabwana ambao walifuatana wa Ashariyin hawa walipofuatana na huyu bwana, anasema kila mmoja alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameomba al-amal, ameomba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile kazi ambazo zilizokuwepo pale, pengine kusimamia zile sadaka na vinginevyo, wakaomba kazi. Fakultu, huyu bwana anasema, huyu Abi Musa akasema, fakultu ma amiltu annahuma yatlubani la amal, lakini wakati wa kwenda na hawa mabwana wawili hawa, wakati naenda nao mimi sikujua kwamba wao wanataka kazi. Faqala Mtume sala sallama pale walipotaka kazi, wasaala lilamal, wakaomba kazi. Faqala lan au la nastamil ala amalina man aradahu. Kisha Mtume sala sallam akamwambia la nastamil ala amalina man aradahu, sisi hatumtumii katika kazi yetu anayeitaka, anaifanyia hirs ya kuitaka. Anasema lamma kana talabu al-imala dalilan ala al-hirs, ilipokuwa huku kutaka wafanyishiwe au wafanyishwe kazi au wapewe kazi ya kufanya, ilipokuwa hiyo ni dalili ya hirs, kwamba walikuwa na pupa ya kutaka kazi pale ulipofika tu, kwamba hawa walikuwa na pupa ya kuitaka kazi. Ibtughiya an yahtarisa min alharis, inatakiwa nini? Kujiepusha na hawa watu wenye hirs. Mtu ana hirs, anafika mimi nataka kadha na kadha, ikatakiwa kwamba ajiepushe na nini? Na mtu mwenye kufanya hirs. Nasema wa dhahir mani tawliya man yahrisu ala al-amal, na dhahiri ya haya pia inaonyesha kuzuia mtu ambaye anafanya hirs juu ya nini? Anafanya hirs ala alwilaya. Pia mtu ambaye anafanya hirs juu ya alwilaya, uongozi au kutaka kazi fulani au kutaka uongozi fulani, anafanya hirs, kumzuia kufanya hivyo. Lakini anasema yustathna min dhalik sharih katika sema Yustathna min dhalika man taayyan, mtu ambaye imekuwa ni muayyana kwake, yani amelazimika kwamba pengine hamna mtu mwingine au hakuna mtu ambaye anaweza kuifanya ile kazi kama yeye alivyo. Kwa hiyo akiomba hiyo itakuwa haina tatizo kwake, kama alivyofanya Nabiiullah Yusufu alayhi salatu wassalam, sababu ile kazi alikuwa na uaminifu nayo, kwamba alikuwa na uhakika nao, na pia alikuwa mwaminifu na anaiweza kazi ile, kama mtu ambaye ataayana kwamba hakuna tena mwingine pengine anaweza akaifanya kama yeye, kwa namna kama hiyo anaweza akaomba. Lakini mtu ambaye ana hirs na kwenda kuomba au kwenda kuvamia na kuomba bila mipango yoyote, mtu wa namna hii haraka haraka ya hirs, kwa hiyo mtu wa namna hii hunyimwa kwanza, anaangaliwa, ananyimwa kwanza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa walipofika tu wanataka kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunataka tupe kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapana, lan au la nastamilu ala amalina man arada, mtu ambaye anaitaka. Naam.
قال رحمه الله تعالى: باب رعي الغنم على قراريط. قال حدثنا أحمد بن محمد المكي قال حدثنا عمرو بن يحيى عن جده عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما بعث الله نبيا إلا رعى الغنم. فقال أصحابه: وأنت؟ فقال: نعم، كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة.
Kisha akasema babu rai alghanami ala qararit. Mlango unazungumzia pia masala, sababu ni katika ijara, milango ya kuajiri. Anasema babu rai alghanami ala qararit, kuchunga mbuzi ala qararit. Anasema qararit ni juzu ya dinari au sehemu ya dinari au dirham, yani kuchunga mbuzi kwa ujira, na qararit ni sehemu ya dinari au ya dirham. Lakini baadhi wakasema qararit wanakusudia ni sehemu miongoni mwa sehemu za pale Makka, lakini mwisho wakasema hakuna sehemu inayoitwa qararit. Kwa hiyo wakaweka takrani kwamba hii qararit iliyokusudiwa ni pesa zile au sehemu ya dinari au maana kuchunga kwa ujira. Akasema hadathana Ahmad bin Muhammad al-Makki hadathana Amr bin Yahya an jaddihi an Abi Huraira radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala ma ba'atha Allahu nabiyan, hakupeleka Allah subhanahu wa ta'ala nabii yoyote illa raa al-ghanama, isipokuwa alichunga mbuzi, isipokuwa alichunga mbuzi. Faqala ashabu, wakasema wa watu wake, wa anta, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuuliza wa anta, na wewe pia. Faqala, akasema naam, na mimi kuntu araaha ala qararita li ahli Makkah, nilikuwa nikiwachunga ala qararit, yani ya ala qararit maana bi qararit, kwa maana kwa ujira wa sehemu ya dirham, li ahli Makka, wa watu wa Makka, yani mbuzi wa watu wa Makka. Wengine wakafasiri baadhi ya wanachuoni wakasema ala qararit alikuwa akiwachunga katika maeneo ya itwayo Qararit li ahli Makka, akiwachungia watu wa Makka. Lakini inaonyesha kwamba kwa sababu ni katika babu li ijara, kwamba ni katika ujira, alikuwa akichunga kwa ujira wa qararit li ahli Makka, kwa maana mbuzi wa watu wa Makka, akiwachunga akilipwa ujira Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii inaonyesha al-ijara. Naam.
وقال رحمه الله تعالى: باب استئجار المشركين عند الضرورة أو إذا لم يوجد أهل الإسلام. وعامل النبي صلى الله عليه وسلم يهود خيبر. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام عن معمر عن الزهري عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت: فاستأجر النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رجلا من بني الديل، ثم من بني عبد بن عدي هاديا خريتا، الخريت الماهر بالهداية، قد غمس يمين حلف في آل العاص بن وائل، وهو على دين كفار قريش، فأمناه فدفعا إليه راحلتيهما ووعداه غار ثور بعد 3 ليال، فأتاهما براحلتيهما صبيحة ليالي 3، فارتحلا، وانطلق معهما عامر بن فهيرة والدليل الديل، فأخذ بهم أسفل مكة وهو طريق الساحل.
Naam, kisha sema babu istijar almushrikina inda dharura au idha lam yujad ahlu alislam wa amala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alyahuda Khaybara. Kisha asema kuajiri washirikina, babu istijar almushrikina inda dharura, wakati wa dharura, au idha lam yujad ahlu alislam, au pale anapokuwa hajapatikana katika Waislamu. Wa amala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yahud Khaybara, na Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwafanyisha kazi, waliwapa kazi Yahud Khaybara, Mayahudi wa Khaybara aliwapa Mtume sallallahu alaihi wasallama kazi wakawa wanaifanya katika mashamba yale ya Khaybara pale. Alipoona kwamba wale Mayahudi wa Khaybara walikuwa na hibra ya kuyalima mashamba yale, kuyalima mashamba yale. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaweka wao wakawa wanalima, lakini wakiwa wanagawana katika sehemu ya kile kitakachopatikana. Anasema hadathana Ibrahim bin Musa akhbarana Hisham an Ma'mar an Az-Zuhri an Urwa ibn Zubair an Aisha radhiyallahu anha wastajara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar rajulan min bani ad-Dil. Kisha akazungumza kwa kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar radhiyallahu anhu walimwajiri mtu mmoja min bani Dil, katika bani Dil, thumma min bani Abd, thumma min bani Abdi, thumma min Abdi bun Adi hadiyan khirita. Kisha sema thumma min bani, thumma kwa maana hapa wa huwa min bani Abdi Adi hadiyan khirita, yani huyu bani Dil ni katika bani Abdi bun Abdi bun Abdi bun Adi hadiyan khirita, yani walimwajiri akiwa ni hadiyan khirita, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi ambaye akiwaongoza njia. Khiritan, nasema al-khirit al-mahir bil hidayah, yani ambaye ni mjuzi wa kuongoza. Maana huyu ndio yule ambaye baada ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar alikuwa akiwaongoza njia, akiongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakari kutoka Maka kwenda Madina, kwa sababu huyu alikuwa ni mahir, ni mjuzi wa njia, akawa anawapitisha sehemu ambazo wale washirikina hawawezi kuzifikia au hawawezi kuwapata, akawa anawapitisha njia. Kwa hiyo hawa au huyu bwana walimwajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakari walimwajiri, wakampa ujira ili awaongoze njia kutoka Maka kwenda Madina, na huyu alikuwa ni katika washirikina. Sema kad ghamasa yamina hilfi fi ali al-As bin Wa'il. Ghamasa yamina, yani alikuwa amefanya yamin Ghamasa yaminan, kwa maana alifanya yamini ya ahadi. Ghamasa yamina, alifanya yamini ya ahadi fi ali al-As bin Wa'il, katika ali al-As bin Wa'il alikuwa amefanyiana yamini nao. Yamini walikuwa wakifanya wakati huo, kwa mfano yani makabila wanafanyiana yamini ya kwamba ya kunusuriana baina ya hawa na hawa, kwamba hawa watakapopatwa na jambo fulani hawa wanakuwa wapo pamoja nao, yani wanakuwa wapo pamoja nao katika lile jambo, au kutokudhuriana na pia kusaidiana katika mambo fulani. Kwa hiyo huyu bwana alifanya yamini, na alikuwa wanafikia mpaka kuchanganya damu, yani wanachanganya damu ya upande fulani, yani ukichanganya damu kwa maana kuonyesha kwamba wao watakuwa ni kitu kimoja, hawataachana katika kunusuriana na katika kila jambo. Na ukifanya viapo na yamini vya yamini ambazo hawawezi tena kuachana na jambo hili au na viapo hivi. Kwa hiyo walifanyiana yamini na hawa Al-As Ali Al-As bin Wa'il, wa huwa ala dini kufari, na akiwa na katika dini ya makafiri ya wa Kikuraishi. Fa aminahu fadafa ilaihi rahilataihima, pamoja na kuwa alikuwa na katika dini ya Kikuraishi, dini ya kikufari ya Kikuraishi, lakini fa aminahu, wakamwamini, yani Mtume na Abubakari wakawa wamemwamini huyu Khirid. Fadafa ilaihi, wakampa huyu bwana, wakampa rahilataihima, wakampa vile vipando vyao. Mtume alikuwa na kipando, Abubakari alikuwa na kipando. Kwa hiyo wakampa huyu bwana vipando vyao kwamba avisimamie, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka pale Maka kwenda katika pango lile, ni kwamba wanawakimbia wale makafiri. Kwa hiyo walichokifanya, wakampa huyu bwana, wakampa vile vipando, wao wakaahidiana naye kwamba wakakutane naye katika pango lile. Yeye akawa anasimamia wale wanyama wao, akawa anawasimamia. Kwa hiyo walimpa wanyama wao, wawaadahu ghara Thauri, kisha wakamwahidi tukutane katika pango la Thauri, kule ndipo tutakapokutania, tutakutania katika Rau Thauri. Akawa anawasimamia wale wanyama wao. Baada thalatha layali, lakini baada thalathi layali, baada ya masiku matatu. Faatahuma birahilataihima, kisha akawaletea vile vipando vyao. Sabihatu layali thalath, asubuhi ya yale masiku matatu ulioahidiana, akawa amewapelekea vile vipando vyao. Fartahala wantalaka maahuma, kisha wakaondoka. Fartahala, wakasafiri, wantalaka maahuma, wakawa wameondoka pamoja na yule kiongozi yule uliyemweka kwamba atawaongoza njia, kiongozi wao wa njia. Wantalaka mahuma Amir ibn Fuhaira, akaondoka pamoja nao, yani pamoja na Abubakari na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia wakiwa na Amir ibn Fuhaira. Amir ibn Fuhaira ambaye alikuwa ni maula wa Abi Bakari. Huyo alikuwa ni mtumwa wa Abi Bakari, na ndio yule ambaye alikuwa akija pale na mbuzi pale katika pango pale ulipojificha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakari, akija na mbuzi pale akichunga, akiwachunga huyo Amir ibn Fuhaira akiwachunga mbuzi karibu na pango lile walilofikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakawa wanakamua maziwa na kunywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akichunga pia akipoteza poteza zile athari za nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakari, alikuwa akifanya kazi hiyo. Lakini pia baada ya kuwa wamemaliza ile kazi yao, zile siku tatu zimefika, pia waliondoka wakiwa pamoja naye, na alibebwa na Abubakari. Huyo Amir ibn Fuhaira alibebwa na Abubakari katika kipando chake, kabebwa wakaondoka naye Fuhaira. Wadalilu Dailiyu, na huyu ad-Dalil ad-Dailiyu. Ad-Dalil ndio huyu ambaye alikuwa akiwaongoza njia, huyu wa kabila la ad-Dailiyu. Fa akhadha bihim asfala Makka, huyu Dalil ambaye huyu ali Pitia sehemu ambayo ni ya asfal Makka, sehemu ya chini ya Makka, wa huwa tariqu as-sahil, ile chini, ile njia ya upande wa sahil, upande wa sahili wa ufukweni, akapita katika njia ile, kawa amewapitisha katika njia ile, wakaenda mpaka walipofika Maka, kwa sababu huyu bwana alikuwa anazijua njia vizuri na anajua kabisa tukipita upande huu hawawezi wakatupata wale kufari. Mahalu shahidi hapa ni kwamba huyu bwana, huyu mwongozaji wa njia huyu alikuwa ni katika makafiri, alikuwa ni katika washirikina, lakini walimwajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimwajiri huyu bwana akawa anawaongoza njia. Katika hili Imamu Bukhari yeye amesema kwamba babu istijari mushrikina inda dharura, wakati wa dharura, au idha lam yujad ahlul islam. Kisha akatoa dalili ya hadithi hii. Qala Ibn Battal ammat alfuqaha. Ibn Battal yeye anasema katika hili ammatul fuqaha, wanachuoni wengi, yani yujizuna, anasema wanachuoni wengi yujizuna istijarahum inda ad-darura wa ghairiha au ghairaha, wanachuoni wengi wanajuzisha kuajiri hawa mushirikina, kuajiri inda ad-darura wa ghairiha, na wakati ambao si wa dharura ni jaiz. Lima fi dhalika min almadhilla lahum, kwa sababu hilo ni madhila kwao. Yani Muislamu kumwajiri huyu si utukufu kwake, yani si kumpa utukufu, kwa sababu unapomfanyisha kazi kwa maana ni madhila lahu, kwa hiyo ni jaiz sawa sawa lidharura au lighairi dharura. Kisha akasema wa innama almumtani' an yakuna an ya'jur au an ya'jura almuslim nafsahu min almushrik. Jambo ambalo ni mumtania, asema ni Muislamu kuiajiri au Muislamu kuiajiri nafsi yake min almushrik, kwa mushrik. Yani hili ambalo ndo kidogo lina mamnu kwa mushrik, kwa sababu lima fihi mina idhlali, kwa sababu ni katika idhlali, udhalili, sababu ni katika nini? Ni katika udhalili. Lakini wewe kumwajiri yule hakuna udhalili wa aina yoyote. Kwa hiyo hapa akasema kwamba hili ni jambo ambalo unaweza ukamwajiri mushrik na sawa sawa kwa dharura au bila dharura, kwa sababu kumwajiri mtu wa namna hii si izza kwake, si izza, ni nini? Ni idhilali. Kwa hiyo ni jaiz. Naam.
قال رحمه الله تعالى: باب إذا استأجر أجيرا ليعمل له بعد 3 أيام أو بعد شهر أو بعد سنة جاز، وهما على شرطهما الذي اشترطاه إذا جاء الأجل. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل قال ابن شهاب: وأخبرني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: واستأجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رجلا من بني الديل هاديا خريتا وهو على دين كفار قريش، فدفعا إليه راحلتيهما وواعداه غار ثور بعد 3 ليال براحلتيهما صبح 3.
Kisha akasema babu idha staajara ajiran, babu idha staajara ajiran liyamala lahu ba'da thalathati ayyam. Istaajara ajiran liyamala lahu ba'da thalathati ayyam, amemwajiri mwajiriwa ili amfanyie kazi baada thalathati ayyam, yani baada ya masiku matatu yajayo. Yani wanafunga mkataba sasa hivi ili amfanyie baada ya masiku kadhaa yajayo.
Siku tatu au zaidi ya hapo, au baada shahar, au baada ya mwezi, au baada sana, jaza. Nafunga mkataba sasa hivi ili umfanyie kazi baada ya muda huu, anasema jaza, inafaa. Wahuma ala shartihima alladhi ishtaratahu idha jaa alajal, na wale na hawa wawili watakuwa watasimamia yale masharti yao alladhi ishtaratah, ambao waliwekeana, yale masharti ambayo waliwekeana. Idha jaa alajal, pale unapofika ule muda uliowekeana, utakapofika ule muda uliowekeana. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jaiz. Kisha akasema hadathana Yahya bin Bukair hadathana Layth an Uqail qala ibn Shihab fa akhbarani Urwa bin Zubair anna Aisha radhiyallahu anha zawja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qalat, Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wastajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Bakari rajulan min Bani Dil, ali waajiri. Istajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Bakari rajulan min Bani Dil, ali mwajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakari mtu mmoja katika Bani Dil, katika kabila la Bani Ad-Dili, hadiyan khirritan, kawa ni mwongozaji, khirritan mahir, kwa maana mwongozaji ambaye alikuwa ni mjuzi au ni hodari. Wa huwa ala dini kufari, na hali ya kuwa yupo katika dini ya makafiri, yani alikuwa sio Muislamu, lakini walimwajiri. Fadafa ilaihi rahilataihima, wakampa vipando vyao Abubakar na Umar na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa waadahu ghara Thawr, kisha wakamwahidi wakutane katika ghari Thawr baada thalatha layali, baada ya siku tatu. Birahilataihima, kwa vile vipando vyao, yani akiwa na vile vipando vyao. Subha thalath, asubuhi ile ya siku ya tatu, asubuhi ya ile ya siku tatu. Kwa hiyo hapa kaonyesha kwamba huyu bwana aliajiriwa, lakini kazi yenyewe ambayo ilikuwa inaanza hasa ule uongozi wa kuongoza njia ulikuwa unaanza baada ya yale masiku matatu yatakapokamilika. Baada ya yale masiku matatu, hili ndio ambalo amelizingatia Imamu Bukhari, baada ya yale masiku matatu, ijapokuwa baadhi yao wakasema kwamba kwa sababu baada ya kumpa vile vipando viwili ni tayari kazi imeshaanza kufanyika, kazi imeshaanza kufanyika baada ya kumkabidhi vile vipando viwili. Lakini Imam Bukhari pengine kwa kichwa cha habari hapa yeye akazingatia, akasema ile kazingatia ni ile kazi yenyewe ya uongozi wa njia ilianza baada ya yale masiku matatu ikishakamilika. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jaiz kuajiri mtu kwamba kazi ataifanya baada ya muda kadhaa mbele, kwa maana baada ya siku tatu mkawa mmefunga ule mkataba, ataanza ile kazi yake, ni jambo ambalo ni jaiz. Naam.
وقال رحمه الله تعالى: باب الأجير في الغزو. قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا إسماعيل بن علية قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء عن صفوان بن يعلى عن يعلى بن أمية رضي الله عنه أنه قال: غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم جيش العسرة، فكان من أوثق أعمالي في نفسي، فكان لي أجير، فقاتل إنسانا فعض أحدهما إصبع صاحبه فانتزع إصبعه فأندر ثنيته فسقطت، فانطلق إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأهدر ثنيته وقال: أفيدع إصبعه في فيك تقضمها؟ قال: أحسبه. قال: كما يقضم الفحل. وقال رحمه الله تعالى: قال ابن جريج: وحدثني عبد الله بن أبي مليكة عن جده بمثل هذه القصة بمثل هذه الصفة أن رجلا عض يد رجل فأندر ثنيته فهدرها أبو بكر رضي الله عنه.
Naam. Kisha akasema katika mlango huu babu al-ajir fil ghazw, kuajiri al-ajiri fil ghazw, katika vita, kuajiri katika vita, kwa ajili ya khidma. Je, ni jambo ambalo ni jaiz kisheria kumwajiri? Yani mtu anaenda kupigana vita, halafu huyu huyu akamwajiri mtu mwingine au akamwajiri mtu kwa ajili ya kumfanyia khidma, kwa ajili ya kumsaidia mambo mbalimbali huku njiani. Mwajiri al-ajiri fil ghazw, kuajiri katika au mwajiriwa katika ghazwi, katika vita. Akasema hadathana Yaqub ibn Ibrahim hadathana Ismail ibn Ulayya akhbarana ibn Jurayj qala akhbarani Ata ibn Ya'la an Ya'la ibn Umayya, kutoka kwa Ya'la ibn Umayya radhiyallahu anhu qala ghazawtu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilipigana vita nikiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ghazawtu ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jaysh al-usra, katika jaysh al-usra, kwa maana ghazwat Tabuk, akikusudia vita vya Tabuk. Alipigana akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi vya Tabuk. Jeshi al-usra inaitwa jeshi al-usra, jeshi lilikuwa la wakati mgumu, sababu maaraka au ghazwa Tabuk ilikuwa katika wakati mgumu sana. Ni wakati ulikuwa wa jua kali, kiangazi, joto kali. Yani walitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake pale Madina, lakini ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa upande wao, ni kipindi cha joto kali sana. Kwa hiyo ikaitwa jesh al-usra. Fakana min awthaqi a'mali fi nafsi. Kisha akasema huyu Umayya, ilikuwa ni katika matendo yangu ninayoyaamini mno na thika nayo mno katika nafsi yangu. Yani hiki kitendo au cha kutoka kwenda kupigana, yani katika nafsi yake alikuwa anajiamini mno, alikuwa na thika na nafsi yake mno katika tendo hili au kitendo hiki anachoenda kukifanya. Kisha akasema fakana li ajir, nilikuwa mimi na mwajiriwa ambaye nilimwajiri. Faqatala insana, huyu mwajiriwa wake aliyemwajiri kwa ajili ya kumtumikia, yani huyu ni kwa ajili ya kumsaidia na kumtumikia huku njiani. Akasema faqatala insana, akawa amepigana na mwanadamu mwingine au na mwenzake, akawa amepigana na mwanadamu mwingine. Faghadha ahaduhuma isba sahibihi, mmoja wao akawa ameng'ata kidole cha mwenzake. Baada ya kuwa wanapigana huyu mwajiri na bwana mwingine, mmoja akamng'ata mwenzake kidole. Fantaza isba'ahu fanhadara thaniyatahu, kisha baada ya kumng'ata akawa amevuta kile kidole chake, amekivuta kwa nguvu. Alivyovuta fanhadara faandara thaniyatahu, akawa amedondosha meno yake ya mbele. Yani baada ya kuwa amemng'ata akakivuta kwa nguvu, akawa amedondosha meno yake ya mbele. Fasaqatat, yakadondoka. Fantalaka ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaondoka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fa ahdara thaniyatahu, ale alipoondoka kwenda kumshtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule amemtoa meno yake.
Fa ahdara thaniyatahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ahdara thaniyatahu, kwa maana lam yaj'al lahu dia wala qisas. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka dia, yani alipwe dia wala kisasi. Huyu ambaye aling'olewa meno yake hakumwekea, yani apewe dia wala kisasi. Wakala afayadau isba'ahu fi takdamuha, hivi wewe unafikiri kwamba huyu aache kidole chake katika kinywa chako, unakitafuna au unaking'ata, yani akiache tu hivi hivi. Yani qala ahsibuhu qal, nadhani alisema kama yakdhamu alfahal, kama vile anavyo tafuna, kama vile linavyotafuna dume la ngamia. Yani akiache tu, kwamba mtu umemng'ata kidole chake hapo akiache tu hivyo hivyo uendelee kumng'ata. Ndio maana amevuta kwa nguvu, na katika kuvuta alikuwa anajihami, kisha akadondosha meno yake. Sasa huyu alikuwa anajihami, wewe unataka tena ulipwe dia. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujalia dia kutokana na kitendo chake, kwa maana ilikuwa haistahiki huyu, haingekuwa inafaa kwamba aache kidole chake aendelee kumtafuna, aendelee kumng'ata kidole chake, kwa maana kwamba hana dia huyu wala kisasi. Qala Ibn Jurayj wa hadathani Abdullah ibn Abi Malika an jaddihi bimithli hadhihi as-sifa, mfano sifa hii, anna rajulan ghadha yada rajul, kama mtu mmoja aling'ata kidole au mkono wa mtu mwingine, fa andara thaniyatahu, kisha akadondosha meno yake. Fa ahdaraha Abu Bakari radhiallahu anhu, pia naye ameeleza habari kama hii. Abu Bakari naye hakujalia, hakuweka dia wala kisasi kwa huyu ambaye aling'olewa meno yake, sababu yeye tayari alikuwa akimng'ata mwenzake, alikuwa akimng'ata mwenzake. Kwa hiyo mahalu shahidi katika hili ni kuajiri au alijar au alajiri fil ghazwa. Je, ni jambo ambalo ni jaiz am la, kuajiri mtu katika mara? Akaashiria katika hili ishara ila anna aljihad wa in kana alqasdu bihi tahsil alajr, hata kama jihadi itakuwa makusudio ni kupata ujira ule wa kupigana vita, fala yunafi dhalik alisti'ana biman yakhdim almujahid, haiendani au si akufanya kinyume mtu ambaye amemtafuta mtu wa kumhudumia huyu mpiganaji. Yani akitafuta mtu wa kumhudumia, hii haiendi kinyume na kukosa ule ujira wake wa jihadi. Hili ni jambo la kawaida, anaweza akafanya hivyo na ni jambo ambalo ni jaiz.
وقال رحمه الله تعالى: باب من استأجر أجيرا فبين له الأجل ولم يبين عمل، لقوله تعالى: إني أريد أن أنكحك إحدى بنتي هاتين، إلى قوله: والله على ما نقول وكيل. يأجر فلانا يعطيه أجرا، ومنه في التعزية أجرك الله.
Kisha akasema bab man istajara ajiran fabayyana lahu al-ajala wa lam yubayyin al-amal, mtu ambaye amemwajiri mwajiriwa kisha bayyana lahu al-ajala, akambainishia muda, yani ule wa kufanya kazi, wala muyubayyin al-amala, lakini akumbainishia amali, yani ile amali ya kuifanya. Akamwambia utafanya kwa muda wa siku 20, muda wa mwaka mmoja, lakini kazi hakumbainishia. Je, hili inafaa au haifai? Sema liqaulihi, kisha akatolea dalili Imam Bukhari rahimahullahu taala, akiwa Imam Bukhari yeye akimili katika ajawazi kwamba inafaa. Sema liqaulihi, kwa kauli ya Allah aliposema inni uridu an ankihaka ihda ibnatayya hatain, aliposema katika hii aya ni Sema Nabiullahi Shuaib kumwambia, mimi nataka nikuozeshe moja katika hawa mabinti wangu wawili. Ila qaulihi wallahu ala ma naqulu wakil, na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya haya mpaka alipofika mwisho wa aya hizi ma naqulu wakil. Akasema katika hili ya fulani yu'tihi ajran, kisha akasema ya ajru, akasema ya ajru fulani yu'tihi ajran, yani anampa yani ujira. Wa minhu fi ta'ziya, na miongoni mwa hayo katika ta'ziya asema ajaraka Allah, yani yusibuk, yani ajaraka Allah bimaana yusibuk, akupe thawabu Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hapa anasema huwa min qawli Abu Ubaida, haya maneno wa minhu fi ta'ziya ni katika maneno ya Abu Ubaida, kaannahu nadhara ila asli almada, kana kwamba haya maneno mawili ametizama katika asili ya mada, chimbuko la hili tamko. Wa in kana almaana fil ajri wal ujra mukhtalif, hata kama maana mawili yatakuwa yametofautiana. Kwa maana ya kwanza hii yutihi ajra hii, na hii ya pili ajaraka Allah, hii kutokana na nini? Thawabu, maana Allah akupe thawabu. Lakini hii ya kwanza ni ujira kutokana na amali aliyoifanya. Lakini akasema ameileta hii wa minhu fi ta'ziya, kana kwamba anataka kuifafanua hii kauli, ijapokuwa maana ni tofauti, lakini mada ni moja, kwa maana kwamba hili neno chimbuko lake ni moja, lakini maana tofauti. Katika hadithi hii anasema Nabiullahi Shuaib alipomtaka Musa alayhi salatu wassalam, inni uridu an ankihaka ihda ibnatay hatain. Hii ndo dalili ambayo ametolea Imamu Bukhari katika hii, ni kwamba Nabiullahi Shuaib alimwambia katika mwendelezo wa aya antakuna li, asema ala an ta'jurani thamania hijaj, kwa maana amtumikie, yani awe ni ajir, kwa maana amtumikie kwa muda wa miaka mingapi? Thamania hijaj, kwa maana wa muda wa miaka 8. Lakini akamwambia ukitimiza miaka 10 hilo litakuwa ni kwako mwenyewe. Kama utatimiza miaka 10 basi hilo litakuwa ni kwako mwenyewe. Kwa hiyo hapa Imam Bukhari akaona kwamba yani hii kwamba amtumikie miaka 10, ametaja nini hapa? Ametaja ajali kwamba muda, lakini kazi hakuitaja ni kazi gani Musa alayhi salatu wasalam atakuwa anaifanya, kazi gani atakuwa ameifanya. Hapa ndipo aliposema katika kichwa cha habari, babu man istaajara ajiran fabayyana lahu al-ajal wa walam yubayyin al-amal, lakini hakubainisha amali. Famala Imamu Bukhari ila aljawaz, kwamba aljawaz, pamoja na kuwa wengine wanaona kwa maana kwamba aljawaz kutokana na Musa, wakaeleza kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vilijulikana au ilikuwa ni jambo ambalo linajulikana, wao walikuwa wanalijua, likawa halina haja tena kulitaja. Taib, tuishie hapa. Wallahu aalam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Huyu amuuzie huyu mshirika wake. Hii ndo maana ya shufwa. Anasema shufwa fima lam yuqsam, kisha akasema shufwa inaingia katika vile vitu ambavyo havijagawiwa. Lam yuqsam, havijagawiwa au havijagawa. Fa idha waqa'at alhudud fala shuf'at, lakini pale vitakavyogawiwa na ikawekwa mipaka haitakuwa Shufwa tena, haitakubalika shufwa tena. Lakini shufwa ni vile ambavyo havijagawiwa kisha havijawekewa mipaka. Akatuletea hadithi hii, asema hadathana Musaddad, hadathana Abdul Wahid, hadathana Ma'mar an az-Zuhri an Abi Salama ibn Abdurrahman an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anasema qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alihukumu Mtume sallallahu alayhi wasallam bishufwa, alihukumu katika shufwa, fi kulli ma lam yuqsam, katika kila ambacho hakijagaiwa, katika kila ambacho hakijagaiwa. Fa idha waqa'atil hudud, itakapofanyika mipaka, itakapowekwa mipaka, wasurrifat turuq, na zikawekwa njia, fala shufwa, hakuna shufwa tena. Kwa maana kama ilikuwa ni ardhi, pengine ardhi ile ilikuwa ya watu wawili wanashirikiana, mmoja wao akaamua auze sehemu yake, kwa sababu anashirikiana katika ardhi hii, analazimishwa amuuzie huyu mshirika wake. Lakini kama tayari watakuwa wamegawana ile ardhi na wakaweka mipaka kwamba wewe sehemu yako ni mpaka hapa na wewe sehemu yako ni mpaka hapa, wakawekeana mipaka ile, hapo hakutakuwa na shufwa tena. Yani hata lazimishwa huyu mshirika ni lazima amuuzie huyu mshirika wake. Naam.
قال رحمه الله تعالى: باب عرض الشفعة على صاحبها قبل البيع. وقال الحكم: إذا أذن له قبل البيع فلا شفعة له. وقال الشعبي: من بيعت شفعته وهو شاهد لا يغيرها فلا شفعة له. قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني إبراهيم بن ميسرة عن عمرو بن الشريد قال: وقفت على سعد بن أبي وقاص فجاء المسور بن مخرمة فوضع يده على إحدى منكبي، إذ جاء أبو رافع مولى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا سعد، ابتع مني بيتي في دارك. فقال سعد: والله ما أبتاعهما. فقال المسور: والله لتبتاعنهما. فقال سعد: والله لا أزيدك على 4000 منجمة أو مقطعة. قال أبو رافع: لقد أعطيت بها ب500 دينار، ولولا أني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الجار أحق بسبقه، ما أعطيتكها ب4000، وأنا أعطى بها 500 دينار، فأعطاها إياه.
Kisha kaeleza katika mlango huu uliofuata, babu aradhi ash-shuf'ati ala sahibiha qabla al-bay'. Mlango huu unaeleza kujulisha shufwa ala sahibiha, kwa yule anayestahiki ile shufwa, kumjulisha ala sahibiha, yule anayestahiki ile shufwa ambaye ni mshirika wake, yule ndo mwenye shufwa. Kabla al-bay', analazimika amjulishe ile shufwa kabla al-bay', kabla ya kuuza, amfahamishe mwenzake, bwana, mimi sehemu yangu nauza kwa sababu nimeshirikiana naye, sehemu yangu nauza. Kwa hiyo amjulishe yule anayestahiki ile shufwa, mustahiki wa ile shufwa ambaye ni yule mshirika wake, kabla albay, kabla hajauza. Waqala Alhakam, nasema Alhakam, idha adhina lahu qabla albay'i fala shuf'ata lahu, Pindi atakapompa idhini kabla ya kuuza, fala shufata lahu, atakuwa hana shufwa huyu anayestahiki shufwa. Kwa maana kwamba kama yule mshirika wake amemfahamisha kisha akamwambia auza, uza tu, kwa maana amempa ruhusa ya kuuza, kwa maana hiyo atakuwa hana shufwa tena, kwa sababu yeye tayari ameshatoa idhini kumpa yule mwenzake. Kwa hiyo kama akiuza baada ya kuwa amempa ruhusa atakuwa hana shufwa tena, sababu ni yeye mwenyewe ametoa idhini. Waqala ash-Sha'bi man bi'ati shufatuhu wa huwa shahid la yughayyiruha fala shufata lahu. Akasema Sha'bi, man bi'ati shufatuhu, yule ambaye itauzwa ile shufwa yake, yani alikuwa ainunua kwa njia ya shufwa na ikauzwa, wa huwa shahid, na hali ya kuwa yupo anashuhudia, analitizama lile tukio au ile tukio wakati linafanyika na yeye yupo, la yughayyiruha, kisha asiseme chochote, asilibadilishe kwa chochote. Kwa maana akamwambia wengine, mimi ndo nastahiki kwa sababu mimi ndo sahibu shufa, ndo mshirika wako. Asilibadilishe kwa maneno, akalibadilisha kwa njia yoyote ya kuonyesha kwamba yeye ndo anastahiki, akakaa kimya. Anasema fala shufata la, yule mshirika wake atakapouza atakuwa huyu hana shufwa tena, kwa sababu imeuzwa ile bidhaa au kile kitu kimeuzwa mbele yake na yeye anashuhudia, lakini hakusema chochote. Huyo atakuwa hana nini shufwa, atakuwa amenyimwa ile nafasi, atakuwa ameipoteza ya shufwa. Akasema katika hadithi, hadathana Al-Makki ibn Ibrahim akhbarana Ibn Jurayj akhbarani Ibrahim ibn Maisara an Amr ibn Ash-Sharid qala waqa'tu ala Sa'd ibn Abi Waqqas waqaftu ala Sa'd ibn Abi Waqqas fajaa al-Miswar ibn Makhrama fawada yadahu ala ihda mankibai. Asema mimi nilisimama kwa Sa'd ibn Abi Waqqas, kisha akaja huyu Miswar ibn Makhram fawada yadahu ala ihda mankibai, akaweka mkono wake moja katika mabega yangu, kaniwekea mkono moja katika mabega yangu. Idh jaa Abu Rafi, ghafla akaja Abu Rafi maula nabii sallallahu alayhi wasallam, ambaye huyu ni maula wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika watumwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema ya Saad, akasema ewe Saadi, ibta minni baitayya fi darik. Akamwambia ewe Saadi, amemwekea mkono kisha anamwambia ewe Saadi, nunua kutoka kwangu baitayya, nyumba zangu mbili, fi darik, zilizopo katika nyumba yako, zilizo karibu na nyumba yako. Hapa wengine wakasema ilikuwa hizi baitayya ni nyumba mbili ambazo walishirikiana, ni nyumba mbili ambazo walishirikiana. Lakini baadhi kama Ahnafi, kama tutakavyoona, wao wakasema ilikuwa ni jirani, yani zile nyumba zilikuwa jirani. Alimuhimu kamwambia niuzie au nunua hizi nyumba zangu ambazo zipo katika au karibu na nyumba yako. Faqala Saad, Saadi akasema wallahi ma abta'uhuma, akamwambia na hapa kwa Allah mimi sizinunui. Faqala al-Miswar, Miswar akamwambia wallahi latabta'annahuma, utazinunua kwa njia ya taukid, wallahi utazinunua. Faqala Saad, Saad akasema wallahi la aziduka ala 4000, kama ndio hivyo Basi sikuzidishii zaidi ya 4000 munajjama, zaidi ya 4000 ambazo ni munajjama. Munajjama kwa maana atakuwa anazilipa kidogo kidogo, yani bi aqsat, atakuwa anazilipa lakini kidogo kidogo. Munajjama au muqatta, hii ni kwa maana moja. Munajjama au muqatta kwa maana kwamba atakuwa anazilipa kwa aqsat, kwa maana kidogo kidogo. Tamlipa mwezi huu amlipe kadha, mwezi huu amlipe kadha, mpaka amalize kile anachotakiwa. Kwa hiyo akamwambia la aziduka ala 4000 munajjama au muqatta'a, kwamba nitakuwa anazilipa kidogo kidogo. Qala Abu Rafi, Abu Rafi akasema laqad utitu biha 500 dinari, mimi nimepewa dinari 500, 500 dinari, kwa maana dinari 500. Walaula anni sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nimepewa dinari 500. Lau sikumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema aljaru ahqqu bisaqbihi. Lau sikumsikia Mtume anasema maneno haya kwamba jirani ana haki zaidi kwa ule ukaribu wake, majirani ana haki zaidi kwa ule ujirani wake. Lau sikusikia maneno haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ataitukaha, singekupa kwa hizo nne ambazo unataka. Bi 4000, ma ataitukaha bi 4000, singekupa kwa hizo 4000. Wa ana utiya biha 500 dinari, na mimi nimepewa kwazo 500 dinari, kwamba nimepewa dinari 500. Singe msikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya, basi singekupa kwa hizo nne, sababu hizo ni ndogo na hizi nazopewa na mwingine ambaye ni ombali ni nyingi zaidi. Lakini kwa sababu nimesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aljaru ahqqu bisaqabihi, jirani ana haki zaidi kwa ule ukaribu wake, kwa hiyo itakuwa haina budi. Fa ataha iya, akampa kwa hizo 4000, kwa hizo dinar 4000, lakini ambazo ni munajjama au muqatta'a, ambazo zitakuwa anazilipa kidogo kidogo, akampa. Anasema katika hili Ahnafi wao istadalla Abu Hanifa wa ashabu ala ithbati ash-shuf'a liljari. Kwa sababu hiyo katika madhhabu ya Ahnafi Alhanafia wao wanasema wanathibitisha ash-shuf'a hata kwa jirani, yani wao wanaona hadithi hii ni kwamba huyu aliyezungumzwa hapa alikuwa ni jirani, yani jirani yake. Wa awalahu ghairuhum, lakini wengine wao waka tafsiri.